Gigy Money. Yeah.
Sikiliza. Nataka Baraka aimbe au naimba mimi? Au sauti yangu ndo BASATA? Bana, anaimba Rose Ndauka, anaimba nyimbo ya mimi naimba nyimbo ya Baraka. Sasa unanivunja moyo. Basi sija kwamba hujui kucheza, na uko nacheza.
Gigi anaomba mapenzi.
Na nimerudi.
Sitopunguza mapenzi, kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo wala
Ale. Nitafariji moyo, sitapunguza mapenzi.
kukuchoka siwezi, japo nimekosa penzi, nitaufariji moyo.
Kunichoka siwezi. Ai! Nini? Sina perform. Okay, nimbo unajua BASATA wewe, unajua leo mwezi wa ngapi? Fuatilia habari, go Insta. Fuatilia serikali tarehe 5 mwezi wa 6. Utaniambia nikuimbie. Na nini wewe? Yaani nilifungua tarehe 1 nilifungiwa. Tarehe 5 nikapewa onyo. Tarehe 5 mwezi wa 6. Ananichanganya nikuimbie nini? Mabata madogo dogo yanaogelea. Okay, utampa nini? Kwanza imefungiwa na BASATA, unachezea serikali. Unawatania serikali. Kwa alinikosea. Wewe. Okay, this is a pure, pure, pure comment from my heart. This guy is a celeb star. Nipigeni makofi, naongea point. Queen girls. Aya, sikilizeni niwaambie, tushazoea watu weupe wanaimbaga Bongo Flava, ila huyu mwana anajua tofauti, he's a dancehall G. Yeah, bro, this portion, Shanpo, jamaa portion. Shanpo things, you know, you can
Big up, big up, big up sana.
Shampoo fulani alochangamka kutoka Kenya. Unamjua wewe? Huyo. So huyo ulikuwa unakata maono yake. For me, he's going, he's already gone, but he need our support. He need our ears to listen his work. Kwa sababu hata kama mna sijui Davido mwanamuziki ana hela lakini anatoa nyimbo, unaweza kuwa na hela ila kipaji ukawa na. Sikiza, muziki sio waso, muziki ni kipaji, right? He got a talent. Anaweza kaita kwenye party yake hapo kanulia na nesi, mumsikilize kama hivi. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumsikiliza. Mengi anakuja. Mimi mwenyewe na nyimbo naye. Si ndio? Unadanganya.
Kabisa.
Si ndio? Hata nishomba collab public figure. Oya. To me amepita na support yangu amepata, na kwenye page yangu nitamposti. Na akinilipa vizuri nitashoot video kama video. Kwani shilingi ngapi? Of course. So we are family. Kenya, Tanzania, we are one. Amechagua sehemu sahihi. Kuna Kid Luck, the biggest DJ, kuna Mtu Imara, the biggest presenter in Tanzania, kuna mimi Gigy Money, kuna Prince, the legend. This guy is already a legend. Yes? Bro, you got yo, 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 10 years and more you are. Are you mad? He's a legend. Anajifanya mtoto legend huyu. Kama amekosea yake sawa, legend Baraka hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe mchanga mchanga BASATA. Nisikilize. You are already there. You need God, you need us, we need support. Oya sikiza, hata usipokusupport, unajua Spotify, unajua iTunes, YouTube. Unyama kama nyimbo yako kali, mbona baridi? Umetoboa. Ila utanipa hela, mimi nataka hela.
Shukran sana. Shukran sana.
Karol G ni brother yangu. Mimi nikiwa Nairobi, yani hao ndio watu ambao wanakuwa kama wenyeji wangu. So nikiwa Nairobi kwenye harakati zangu, nafanya mambo yangu ya kazi zangu za sanaa, wanakuwa wako nyuma yangu sana. So ni familia yangu kabisa. Kama leo mimi nilikuwa Morogoro jana, nilikuwa na event ya watu wa chuo, lakini nikasema siwezi kukosa kwenye hii listening party ya album yake. So nimefurahi sana kwanza Watanzania wenzangu kujitokeza, kwa sababu unajua hii ni East Africa Community, si wote ni wamoja, au sio? Kwa hiyo yote ni East Africa, ni kama one country. Nimefurahi tumeonyesha support kwa jirani yetu, kwa ndugu.
Hii imeonyesha picha nzuri na inaonyesha umoja wa tasnia yetu. Kwa hiyo niseme kwanza thanks bro kwa kuniinvite kwenye albamu yako, na nadhani Watanzania si tunajua sana mziki mzuri. Yaani kama mtu hajui kutoka bro ni ngumu. Watu mimi nipo huko nimekaa na watu wanasifia sana albamu yako, so congratulate, na ni miongoni mwa the best album kwa East African artist kwa huu mwaka kwa kutokea. Yeah, tuna mengi lakini kwa leo acha niishie hapo jamani, mimi nawapenda sana. Tutakutana siku nyingine.
Alright, habari zenu kwanza. Alright, mimi naitwa KRG The Don, natokea Kenya. Mi ni mwanamuziki toka Kenya, sana sana nafanya dancehall, lakini nataka kukata across sasa niingie pia ni learn vitu moja mbili huku Tanzania. Lakini cha muhimu ama cha msingi ambacho kimenileta huku kwenu ni kwa sababu ya kutambulisha albamu yangu ambayo inatoka Ijumaa. Lakini leo tunafanya sherehe kidogo hivi inaitwa listening party, watu wanapata nafasi ya kuja kusikiliza albamu yangu mara ya kwanza dunia nzima. Nimeichoose Tanzania kuwa watu wa kwanza kusikiliza albamu yangu ambayo nimeiwakia kwa muda mrefu, na ni album ambayo ndio ya kwanza yangu kabisa kufanya album, kwa sababu sijawahi kufanya album, nafanyaga single tu. So nimekuja kuipromote na kuipush huku kwa new market. Yeah man, so basically hiyo ndio ile kitu nimekuja kufanya huku na kumeet watu, nijue nani ndio nani, ana play part gani. Yeah man, nina rafiki wengi huku Tanzania lakini hatujajuana sana kiundani. So nimekuja nichukue time yangu nikuje tukutane, kwa sababu wengi tunaongea mitandaoni. Sijui wanafanana vipi ama tabia zao ni vipi. Ndio nimekuja huku ili tujuane vizuri zaidi na tupush kazi, kwa sababu sisi ni East Africa. Juzi rais wenu mpya Mama Suluhu alikuja kwetu na akatuambia sisi tuna uhuru sasa wa kuja huku kufanya kazi, tujihisi tuko nyumbani. So na mimi nimechukua fursa hii kama msanii wa kutoka Kenya kuja mara ya pili sasa ndo nimekuja Tanzania, lakini kwa shughuli ya muziki ndo nimekuja mara ya kwanza. So nimekuja huku kutambulisha kazi yangu na kuipush, na najihisi niko nyumbani. Tena huku kunapendeza, maanake hakuna kuvaa barakoa, sijaona mtu anaumia corona. Kwetu huko tuna stress nyingi. Watu sasa kama saa hii inaelekea saa 4 usiku, watu tayari saa hizi wanakimbia kwenda manyumbani, maanake ukipatikana barabarani saa 4 unatiwa baroni ama unalalishwa njiani mpaka saa 10. So nafurahi na enjoy maisha huku kidogo, hata stress zimepungua. Nyumbani nikiwa nawaza usiku kucha, sasa hii usiku mapema hivi naingia kulala kufanya nini? So hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya nije huku. Yeah man, na appreciate love ambayo Watanzania wanaonyesha kwa sanaa. Unajua sanaa ni kitega uchumi hivi, ni kama industry fulani. Kwa hiyo vile najiona watu wengi wanajituma, kamera hapa ni nyingi, watu wanafanya ma interviews, watu tena si kwa ugumu sana kuwapata nyinyi. So yani na appreciate ile kazi mnafanya, na pamoja najua tutaenda mbali. Yeah man.
Okay, Furu Kisunzi ni moja ya ngoma ambayo kwa Kenya kwa sasa hivi inafanya vizuri.
Kisunzi. Yes. Yes.
Na tunaona Khaligraph ni kati ya wasanii ambao wako level ya juu.
Wako juu, yani ndio number 1 rapper in Africa.
Okay.
Yeah man.
So tumejiuliza kwamba uzito wa album hii kwa James kuwa ndani kwako unaipatia asilimia ngapi kwamba guys, nimeweza kumweka mtu ambaye alikuwa anampenda Khaligraph, nimefanya naye kazi, so you are welcome to listen to my album?
Yes. Yes. Okay, mimi naona ni milestone kwa sababu si kila mtu anaweza kufanya kazi na Khaligraph, kwa sababu Khaligraph ni mtu ambaye anajielewa, amefanya kazi muda mrefu, alafu art yake ameilearn kwa siku nyingi, amepush sana kazi zake. So kwa hiyo mimi na feel I'm honored kwa sababu ni ndugu yangu, ni Mkenya mwenzangu na ni mwanamuziki mwenzangu, lakini kufanya kazi naye najihisi pia mimi kwa sababu hakunisumbua sana tukifanya kazi, hata hakunisumbua kabisa. Kwa hiyo najihisi pia mimi art yangu ame appreciate. Yani ni kama amenionyesha green light fulani hivi. Unajua kama unapita kwa traffic ukiona red unajua mbaya, lakini ukiona amber unajua labda 50-50 unaweza ukapita ama uwezi, lakini ukiona green light unajua mambo yote yatanyoka tu, yani ni muda tu. Yeah man.
Tumemwona Kasimu Mganga kwenye albamu kutokea Tanzania, ndo msanii pekee ambaye umemshirikisha.
Yes. Yes.
Sababu kubwa ya kumshirikisha Kasimu ni nini labda?
Okay, ukiangalia hii album yangu vizuri, nimewashirikisha ma legend, yani watu ambao walishaifanya vizuri kitambo na wanaofanya vizuri saa hii, Na ambao hata hawajulikani, kwa sababu kuna wasanii wawili hapo, kuna Iyanii na Pepela. Hawa ni wasanii hawajai. Pepela mwanzo hajai kutoa ngoma yote. Iyanii ametoa ngoma moja. Na naona ni kuna kina Nonini walikuwa mbele, kuna Mr. Killer ambaye ni msanii wa Jamaica na kuna Khaligraph ambaye anafanya vizuri sasa hivi. So nimejaribu kuchagua ama watu ambao nimefanya collab nao, na Arrow Bwoy pia anafanya vizuri sasa hivi na nimempa, tuna ngoma mbili kwa hii album. So nimechagua watu ambao waliotufungulia milango, ambao wako sahihi na watakuja. Yaani ni album ambao ukisikia hautaboeka tena. Yaani ni album ya ni kama yani vile naisema inaitwa Birthmark, kumaanisha ni kama kuzaliwa kupya kwa kitu kwa industry ya Kenya na mimi kama artist KRG The Don.
Alright.
Yeah, man.
Umezindua Tanzania, Kenya pia tutaenda au ni Tanzania pekee?
So tunaenda na vile management yangu inaenda, kwa sababu timu yetu ni kubwa. Sasa unaona Bongo nina manager na team ni kubwa. Pia Kenya wakisema, unajua sasa sisi Kenya nyumbani kidogo kwa sababu ya corona hatuwezi tukakuja watu sehemu moja wakawa wengi. Alafu entertainment places kama ni clubs zinafungwa saa 1. Na unajua matukio kama haya kuyafanya mchana si rahisi kwa sababu watu wako kwenye pilika pilika za maisha zao. So itategemea vile management wataplan. Ikiwa kuna plan ya kulaunch Kenya pia tutaifanya. Lakini naona tutazunguka nchi nyingi kwa sababu hii album ni kitu cha muhimu sana kwa maisha yangu na kwa sanaa yangu.
Okay.
Yeah, man.
Kila Jamaica na muziki ambao unafanya perfect.
Yes. Yes. Yes.
Tumejiuliza sana, Kassim Mganga anafanya muziki wa pwani kabisa.
Yes.
Nini kilikufanya ukafikiri kwamba anaweza kuwa sehemu ya albamu yako?
Ukisikia hiyo ngoma nimefanya na Kassim Mganga, mimi nilikuwa na ni kama nafanya kama ni rapping lakini ina dancehall style lakini very calm. Alafu yeye akaja akaiweka na kaongeza mahaba fulani hivi ya Kimombasa.
Alright.
Umenielewa? So ikawa ameleta new vibe kwa music. Unaelewa? Kwa sababu ukitoa ile dancehall vibe yangu ukiongeza na ile ya Kassim akaileta, muziki ukifika hapo una change. Yaani akaipa ladha mpya nasema yani. Yeah, man.
Sure.
Okay, umetokea Kenya na nadhani unajua competition ya muziki wa Kenya ilivyo, na vile vile umekuwa Tanzania, umekuja mara ya pili sasa hivi.
Yes.
Una compare vipi competition za hizi nchi mbili za muziki?
Nyumbani sema competition ipo, but competition ile iko nyumbani sema ni competition ambayo iko active, lakini si feel sana kama competition kwa sababu kila mtu anafanya mambo yake. Lakini huku Tanzania naona mashabiki pia wana compete. Unaona, kwa sababu huko Kenya ni artist na artist tu, tena hawawekani hadharani eti wewe ni na kucompete na wewe ama wewe ndo nashindana na wewe. So inakuwa tu ni kimya kimya, wanafanya kazi siku baada ya siku. Lakini hapa naona kuna makundi kama kuna group fulani, msanii wao ni huyo tu wanataka, yani akitoa ngoma nchi inawaka moto, wanashangilia mpaka kumaliza. Alafu mwingine akitoa wale wa huku wanaponda wale, unaona, yani Kenya hakuna hayo makundi. Lakini mi naona haya makundi yenu ni mazuri kwa sababu yanaleta vibe fulani hivi, yani yanaleta motisha, mtu anajisikia kweli watu wangu wako na mimi. Umenielewa? So wa Kenya saa nyingine unaweza kuwa fan wako ni fan wa huyu, ni fan wa ule. So hiyo ndo naona yani Tanzania kidogo wametuzidi hapo kwa sababu yani mtu akiwa ni mtu wako anakufagilia kufa kupona. Yeah.
Niliona kuna msanii fulani wa Kenya alipost kwenye Twitter yake kama sikosei, akisema kuwa mashabiki wengi wa Kenya wanasupport sana muziki wa Tanzania na si muziki wa wasanii wao pale Kenya. Hii imekaaje? Wait, kama hujamalizia, na ni kweli kuwa muziki wa Bongo umepenya sana kwa Kenya?
Muziki wa Bongo umepenya, lakini si sana vile vile wanasema, kwa sababu ukifanya mziki mzuri utafagiliwa. Kwa sababu ya nini? Consumers wa mziki, hata nyinyi najua kuna watu wanasikiza mziki wa Kenya hapa, kwa sababu mziki ni vibe, ni feeling fulani hivi. Huwezi kuwa umesononeka ukasikia ngoma ya club. Umenielewa? Sababu huwezi kuwa uko kwa vibe ya club ukasikia mziki kama wa kuabudu. So mziki ni vibe, so inategemea vibe gani ndio uko ndio ukausikiliza. So kwa hiyo siwezi sema eti wasanii mashabiki wa Kenya wanafagilia sana mziki wa Tanzania. Sema wasanii wa Tanzania si wote, baadhi yao wamefanya promo sana nyumbani kwetu, na ndio sasa mimi pia nimekuja huku kufanya promo, kwa sababu huko nyumbani sidhani kuna kitu kipya inaweza nikafanya, nishafanya kila kitu, unaona. Kwa hiyo hakuna kingine, sasa ni kujiongeza kama msanii, nitembee na nchi zingine, na mimi pia nijipiganie nafasi yangu, nifanye promo zile zinatakiwa, ndio watu wa huko pia waweze kunitambua na na kujua kazi zangu na waweze kusupport, kwa sababu ni vibe tu mimi nawaletea. Sijasema nakuja kubishana na msanii fulani, naleta vibe yangu. Yani pia nyinyi msikilize hii product ya huyu msee ni product nzuri ama si nzuri. Yeah, man.
Albamu tunaipataje sasa?
Album sasa hii iko mtandaoni kote, kwa sababu dunia imebadilika siku hizi, yale mambo ya kuban ma CD mengi tu wapatie watu CD imekwisha. Sasa hii kila mtu yuko na simu. So simu unachagua mtandao wewe unautumia. Kama wewe unatumia Mdundo utaupata, Boomplay utapata, Spotify utapata, watu wa ma iPhone kwenye iTunes utapata, watu wa Amazon Music watapata, watu wa YouTube watapata, watu wa all, yani all platforms watapata. So tarehe 14 ikifika saa 4, pahali popote wewe upo on any online music store utapata muziki.
Okay.
Yeah, man.
Tukimalizia, bonge moja la cover la album kali sana, ile front back idea ni nzuri sana.
Yes. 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 Yes.
Mtu anaweza kaona picha ambazo zipo kwenye cover akataka kujua KRG amefanya nini ili kiweze kuwa hiki ambacho kinaonekana.
Yes. Ina maana gani? Alright, sasa naweza nikawatambulisha. Kwa huyu mnaona hapa, huyu ni mimi. Hapa nilikuwa na miezi 3. Alright? Jina album inaitwa Birthmark. So kwa hiyo ni kuzaliwa. Huyu ni babangu mzazi. Alafu huyu hapa ni mamangu mzazi. Alafu mimi tena hapa. Kwa hiyo hii picha ilikatwa nusu, ikatengenezwa ikiwa full, sijui kama kuna sehemu iko ambayo imejaa. Hii hapa mimi hapa babangu na mamangu. Alafu sasa hii ni mimi nishakuwa mkubwa. Sasa niko tayari kuteka dunia. Umeona? So nakuwa kama wale wafalme wa huko Misri, sio? Yeah man, ama those Asian kings. So ndo huyu mimi hapa niko tayari kupambana na dunia. So hii ndio maana yake birthmark. So ukiangalia huku ni mbele, alafu sasa nyuma kule ndio cover ya nyuma ambayo sasa ina hizo tracklist na ngoma zote ziko label vizuri kutoka number 1 mpaka chini. Yeah man.
Na hiki kivazi fulani hivi.
Hii yani si ndio hiyo sasa ile Asian Kings, kwa sababu walikuwa wavai manguo, kwa sababu walikuwa wanatembea tu na masword kupambana na dunia. Yani yeah man, kuwanyosha watu, sio?
Okay, naomba nimalizie.
Yeah man.
Okay, umesema kuna wasanii wa Tanzania ambao wamefanya promo kubwa sana kule Kenya na kazi zao zinafanya vizuri. Kipindi ambacho upo Kenya, hawa wasanii ulikuwa unawaangalia na unasema ni wasanii gani hao?
Ni kadhaa kadhaa, sema siwezi taka kuwataja hadharani kwa sababu maybe tunaweza nikawataja tena wakaanza kunizingua. So unajua kawaida mtu akikutamani mpaka wewe umzingue ndio aweze kufika, kama kuna mambo fulani unataka kuyaweka. Sasa ukishajua, yani kama binti ukitaka kumkatia, akishajua unamtaka sana anakausha ili wewe umuonge zaidi. Lakini akijua wewe huna haja naye bado unaweza kuishi bila yeye, inakuwa ni rahisi maelewano. Umenielewa? So sitaki kuwaita watu alafu wakavimba vichwa bure alafu kibiashara ikatushinda. So lakini jua kuna watu kadhaa na wafagilia sana. Wengine ni maarufu, wengine si maarufu. Unajua mziki mimi nikifanya, sifanyi mziki kwa sababu ya leo tu. Unajua kuna watu wanataka kufanya ngoma itoke leo leo ihit. Lakini mimi nataka mziki wangu ukikaa vile kadri unavyokaa, wewe ukiusikiliza tena, wewe unasikia unajihisi tu raha, unaendelea kukomaa kila siku. Yeah man.
Okay, tumeona Tanzania umekuja na Spizo. Tunajiuliza sana Spizo yupo kwenye album lakini umesafiri naye.
Spizo, kwa wale wametufuatilia kipindi cha nyuma, Spizo ni one of the artists wako kwa label yangu ya Fast Cash Music na ni wasanii ambao wanajituma sana. So kama vile tumekuja naye huku kwa sababu yeye anajua jua amesafiri sana huku mara nyingi kunishinda mimi. So yeye anajua tukija naye anajua nani tutamuongelesha, kwa nini tutamuongelesha, tutafanya kazi vipi. So pia yeye nimekuja naye ili aweze kujua kama mimi kama president ama CEO wa Fast Cash Music lazima nitembee na mtu mmoja wa lebo ili anasaidia mambo moja mbili, idea zake. Alafu mimi nisipokuwepo anajua mtu fulani fulani nikimtambulisha naye pia anaweza akakuja huku baadaye kama mimi siko na mambo yakaenda vizuri.
Oh yeah.
Yeah man.
Ah, tunashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.